Mama yake mwanamuziki wa Singeli, Meja Kunta.
Ndio.
Katika msiba ule tulikuwa tunamshuhudia mwanamuziki mwingine ambaye yuko Wasafi, nazungumzia Dvoice, Rebo ya Wasafi, rafiki yake mkubwa na Meja Kunta.
Kwenye lebo ya Wasafi. Ndio.
Kwenye mazishi, kipindi mazishi watu wanazika mazikoni pale, tulikuwa tunamuona Dvoice alikuwa anasoma, kwambia anasoma, anaongoza ile takbira.
Takbira.
Sasa watu walikuwa wanaona kwamba anaenda wrong, anaenda tofauti na vile ambavyo wengi tumezoea.
Yeah.
Sasa nikisema nikuulize hii, ile Dvoice alikuwa sahihi alivyokuwa anavisoma malaloni pale?
Naam, alhamdulillah, swali zuri sana. Na mimi ule msiba unanihusu na nilikuwepo na nilikwenda. Na tuelewe, unapomwona mtu kaenda msibani haujaushobokea msiba. Maana kuna watu wakikuona msibani nakwambia umeushobokea msiba. Hapana. Kuna pahala sisi Uislamu hakuna kilichoachwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usiende pahala ambapo hujaalikwa. Lakini kuko na sehemu ambazo unatakiwa kwenda bila kualikwa. Hiyo chukua. Sio kwa Muislamu, sio kwa Mkristo, sio hata mpagani. Kuna pahala wewe kama mwanadamu unatakiwa kwenda pasi na kualikwa. Mfano msiba. Yaani msiba hata amekufa nani, usitake uletewe kadi bwana au upigiwe simu. Kuna wengine wana umwinyi sana yani. Yaani kuna wengine wana ule umimi ule kwamba oh, mimi bwana mpaka nipigiwe simu. Mwanangu amefiwa na mama yake, asiponipigia simu amenidharau mimi msanii mkubwa. Shi ndo nini sasa? Kwa hiyo unaposikia habari za msiba nenda. Unaposikia kikao chochote anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallama, nenda. Sehemu anayotajwa Mungu usisubiri kualikwa, nenda. Lakini imma katika harusi, mtu ana harusi yake, shekhe, usiende bila kualikwa, utakuwa unashobokea. Na Mtume amekataza usiende sehemu kama hizo mpaka uwe na kadi maalum. Kwa hiyo msiba usiufananishe na shughuli, kwamba mtu ana shughuli labda ya kumcheza mwanae, ya kumwozeza mwanae, unasema mimi siendi. Kwa hiyo lazima tuende. Kwa hiyo katika mashekhe ambao walihudhuria, mimi nilikuwepo pale. Pia nilikuwepo kwanza kama rafiki wa karibu wa Meja Kunta, ni rafiki yangu. Lakini pia kuachilia mbali urafiki wangu mimi na Meja Kunta au karibu, mimi nasema kwamba mama yake mzazi ni katika watu wangu wa karibu na ni katika waumini wangu wa Firdaus Dua Center, nilikuwa nikimfanyia dua mama yake Meja Kunta, mpaka nambari yake ya simu yupo humu.
Mama yake Meja. Kwa ulienda kwenye msiba wa muumini wako,
Anafanya biashara, alikuwa afanya biashara, anachukua biashara yake ya samaki, ni rafiki namjua sana kabisa na nimemfanyia dua sana. Nilipopata habari ya msiba nilikuwa nje ya Dar es Salaam, lakini nililazimika kuingia Dar es Salaam ili nilimzike yule bi mkubwa. Kwa ni msiba ambao tulipata fursa ya kutoa mawaidha, kutoa nasaha mpaka makablini kule kuomba dua. Mashallah, msiba ulikuwa uzuri. Msiba ni watu shekhi. Na ukiona msiba wako umejawa ni watu, hii ni dalili tosha kwamba watu wamekukubali na unaishi vizuri na watu. Shekhi, kuna watu hawaishi vizuri na watu. Yaani yeye ni star, yeye ni star, humuoni katika misiba. Ya, na kuna wasanii kibao hawakuonekana.
unadhani kwa nini
Hawa tunasema wao hawajui
wasanii ambao wanajiona wao ni wakubwa lakini
kwamba wao ni wakubwa. Hawa tunasema hawajui kesho yao. Kama unajua kwamba kesho yangu itakuwa vipi, mwisho muda wote mimi naondoka, kwani usije katika pala kama pale? Na washukuru na nawapongeza wasanii wa Visingeli, walikuwa ni wengi sana. Yule sijui makabila ambaye nimemsema alikuwepo, sijui nini nini, sijui Bala, sijui nini nini, sijui nini nini, walikuwepo wasanii kibao mpaka wengine siwajui majina.
Dula Makabila,
Mashallah, wana wote walikuwa na adabu na mashekh, tumesalimiana, walikuwepo pale. Na huyo unayemsemea ambaye tunakusudia kumjibu kuliweka sawa swala lake Dvoice, na walikuwepo wasanii walikuwa ni wengi sana, walimuitika sana yule kijana. Ajue Meja Kunta hawa ndio ndugu zake. Shekhe, ukiona mtu ameukimbilia katika shida, huyo ndo ndugu yako. Yaani kwamba umepata jambo kama ile, ametoka Masaki, ametoka wapi, ametoka wapi, maana kuna wasanii wanakaa mbali kabisa kuwaona nadhara sana, lakini walikuwepo pale. Natamani niwataje wote majina sababu niliwaona, lakini nikiwataja wote itakuwa ni albadiri, sasa hatutomaliza. Sala Dvoice kwamba yeye kutoa takbira ile inaitwa, kwanza elewa, kwanza uniulize nini maana ya takbira.
nini maana takbira?
Maana ya takbira ni kumtaja na kumtukuza Mungu. Akitukuzwa Mungu, akitajwa Mungu, wewe unaumia.
Hapana.
Dvoice ni msanii wa muziki, si ndio? Haya, mimi nafuatilia pia muziki. Nakwambia kabisa mimi nafuatilia muziki. Sasa mtu akwambia anakufuatilia muziki hivi na hivi, hapana, kuna muziki mingine na ujumbe. Kwa hiyo huyo yule Dvoice mlitaka aimbe muziki pale makablini. Umasikini mbaya aimbe pale kablini. Tunawauliza nyie na hawa wanao comment kwamba Dvoice kafanya vibaya, ngoje nikwambie. Ile mtanielewa tu.
Hii swala la takbira kumtukuza Mungu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kila mmoja alikuwa anayaitikia maneno haya, hata ambaye pia sio Muislamu alikuwa akiyaitikia maneno haya. Hebu tizama msibani pale kunakuwa na watu wengi. Sasa katika msiba ule, mmoja ya mashehe alitaka kumpiga mtu kibao. Unajua kwa nini? Kuna kijana mmoja alitaka kukojolea kaburi kabisa, ashatoa ile nini yake, anataka kujoe kaburi.
Kwa amelewa
Moja, hapana, kijana yuko tu, yani ule ujana. Yani ujana, hata Mtume sallam atuambia ujana ni nusu ya wazimu. Anataka akojolee kaburi. Akataka kupigwa na vibao pale na moja ya mashehe. Kwa hiyo pale msibani kuna story, watu wanaanza kuleta story za Yanga na Simba, habari za mpira bwana, umemwona Ally Kamwe bwana pale, kwa sababu naye alikuwepo msibani. Bwana umemwona nani bwana, umemwona nani, watu wakaanza kuleta habari za sijui nani na nani, unajua bwana, unajua sijui Haji Manara ameachana na huyu, yani pale wakuta zile habari. Kwa sasa zile takbira watu wanamtaja Mungu, maana yake wameondosha yale maneno ya nini? Ya kidunia, kwa sababu Mtume anatuambia umetosha msiba kuwa ni mawaidha, na sisi ni watu wa twarika. Yani ile swali imemuuliza mtu mwenyewe kabisa, sisi ni watu wa twarika. Tena pale Dvoice pale yani alipiga bwana, alipiga kawaida. Ukitukuta sisi ile misiba yetu ya kitwarika tunakoa kabisa.
hivi, lakini ukiangalia aliipatia au
Alipatia kabisa, alipatia. Sisi tu na desturi bana kuwapa moyo hawa, tusiwavunje moyo hawa. Na kwani msanii sio mtu? Msanii ni mtu kama wewe. Hii miziki, mipira, hivi vyote ni vitega uchumi. Mtu akifanya kwamba ni kitega uchumi chake, ndio maana brother Mungu anatuambia sisi tutakaposwali, tutakapopata fursa ya kufanya ibada, tumuombe Mungu atupe mwisho uliokuwa ni mwema. Yaani bora mwisho uliokuwa ni mwema, na wala tusihukumu. Yaani usipende kuwa hukumu watu. Unaweza kukuta siku ya kiyama Dvoice yuko peponi, wewe uko motoni.
ha?
Ya, huyo ndo Mungu.
Basi huyu wa Wasafi.
Huyu huyu. Ya, usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Ya. Kwa hiyo ndugu zangu, Dvoice alilofanya ni swala zuri sana. Takbira maana kama ulikuwa hujui wewe unashangaa bana, oh tumezoea hizi takbira zinapigwa siku ya Idi, Idi kubwa au Idi ndogo, wewe sasa unatuletea msibani? Hapana. Na yeah.
Takbiri za kwenye Idi, za kwenye sikukuu anazipiga kwenye mazishi.
Wamekosea. Kwa Dvoice yuko vizuri na wala hajakosea, nimpongeze hata akienda sehemu nyingine na tena aongeze kukoa. Sisi watu wa twarika tunakoa kabisa. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu maujudu baqiya. Msibani kabisa, ni vikozi vinapigwa pale. Kwa hiyo watakaojaji kuhusu hili shauri yao. Maadamu sisi tunaona kwamba tunamtaja Mwenyezi Mungu, na katika mafanikio au katika swala lolote lile unalolifanya, kama kuna njia wewe unahisi kwamba utaifanya, hata katika makafara unaloamua kwamba mimi hili nikilifanya halitonitoa katika dini yangu, ninalolifanya hili siwezi kumkosea Mungu, basi lifanye. Yani vyovyote vile, whatever, iwe ni katika swala lolote lile, maadamu swala hili unaoona mimi nikilifanya nitatoka katika hali niliyokuwa nayo, nitatoka katika umaskini niliyokuwa nao, nitatoka katika hali ngumu niliyokuwa nayo, nitatoka katika kuchukiwa nilikokuwa nako, kila kitu kwamba lifanye, maadamu swala hilo halikutoi katika dini yako, halitokusababisha wewe umtukane Mungu, halitokusababisha wewe umshirikishe Mungu, kwa sababu dhambi kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, Firdaus, tunajua kwamba wewe ni mmoja kati ya mashehe ambao mna dawa ya kutoa mafuta hiyo na maji.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Wanakuambia kwamba Firdaus anatoa maji ya upako na mafuta ya upako. Bwana, mtuzungumzie kidogo. Wapo ambao wanakuambia ya kwamba huenda